Nani? Fresh eh? Yes, mmoja kati ya wachekeshaji maarufu kabisa Bongo, namzungumzia Idriss Sultan. By the way, tuna exclusive nzuri sana. Idris, inakuwaje?
Ah, fresh sana.
Poa eh?
Asante sana.
Okay, leo umependeza sana. Hongera bwana. Hii style tunahitaji.
Hii style sijui mwanangu, hii ni suti tu mwanangu. Kama kuna style hapo unaweza kuta mwenyewe alionitengenezea anajua, afu mimi sijui. Aulizwe Mr. Outfit ndo alionitengenezea mimi.
Wewe ni mtu fulani wa fashion sana na kuona ni mtu ambaye pia una muonekano hata kwenye Instagram page yako ni mtu ambaye pia unajipenda penda sana. Huwa utegemei kabisa siku moja labda utakuwa mtu uanzishe mambo ya mafashion na nini.
Ndo muda. Something is coming. Kuna kitu kinakuja. Siwezi nikasema straight forward ni kitu gani, lakini ulipoulizia hapo hapo kuna kitu kinakuja, na sidhani kama hata itazidi mwezi hata na nusu. Sasa hivi kuna kitu kinakuja. Humu ulipoongelea, humu unaponiangalia mambo haya unayoyaona.
Sound good, sound good. Okay, by the way tumekuona sasa hivi umekuja na ni series yako ile ya Danga. So far tuambie kuhusiana na hiyo imefikia wapi na inaendaje mpaka sasa hivi?
Danga bwana, kusema kweli natamani kama ingekuwa ni ya kwangu. Unajua Danga ilianza kama ya kwangu. Ilianza series yangu afu ghafla tu ikawa ya wananchi. Sasa hivi nakula matusi ndugu yangu, sijai kuona ni ya mapya kabisa.
Kwa nini?
Unajua Danga kama tunaifanya something ambayo tunajaribu kutengeneza quality za tofauti kiukweli. Tunajitahidi, hatujafika kule, lakini tunajaribu kuipeleka sehemu fulani. Na huko sehemu kuipeleka ni ngumu. Kunachukua muda, kunachukua akili, kunachukua hela, kunafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo hatuwezi kwenda katika speed ile ile ambayo wananchi wametegemea, labda kila siku iwepo episode au kila wiki iwepo episode. Tunajaribu, sometimes unaweza kusema una promise, nijitahidi kusema baadaye tutafanya Jumapili, nikakujikuta kumbe ndio maana wazungu wasemagi bana, wanakausha. Bora paka mzigo wote uishe, unashangaa tu James Bond imefanywa mwaka mzima, unauliza hawa nao mwaka mzima wanafanya nini? Unashangaa madola mangapi huko yanatumika. Kumbe mwanangu hata moshi tu ule mwanangu kupress ule pss, pss, buku 5, buku 10. Sasa hizo hazipo, hamjazitengeneza kwenye budget, mlijua kama hazitakuwepo. Kwa hiyo imekuja kuwa inasumbua kidogo kuweza kufanya vitu haraka haraka. Lakini at the same time watu wanakuwa wanaisubiria sana. Ndio maana matusi yanakuwa mengi kusema kweli. Nimetoka matusi mapya, sijawahi kuyasikia matusi yale. Yaani mapya kweli, yani nilikuwa nadhani matusi yameshaisha. Lakini unatukana, kuna tusi linakuwa linatoholeshwa, linatoholewa kidogo kwenye tusi lingine, linachukuliwa nusu, linachukuliwa na tusi lingine, linaunganishwa, linakuwa tusi moja jipya kabisa, unashangaa huu muunganiko unauma. Yaani unajua, ni vitu vya ajabu. Lakini in short, Danga has been amazing na experience kubwa sana, na nashukuru mimi sipo ndani. The fact ya kwamba mimi sipo ndani inafanya vizuri sana. Inaonyesha watu wameipenda Danga for the content ambayo iliyomo, na sio kwamba eti kwa sababu labda Idris atakuwepo au nini. Yes.
Nimeona asilimia kubwa waigizaji ni wapya sana mle ndani. Nimeona jamaa mmoja ni I think atakuwa ni mgeni kabisa machoni kwetu. Yule jamaa Juma eh?
Juma Aude anaitwa.
Mlimpata wapi yule?
Juma bwana, tushafanya naye kwenye series za nyuma kidogo zilikuwa za mahaba. Sasa hivi nikaja nikaona kuna kitu fulani Juma anacho ambacho ni tofauti sana na watu wengi. Ingawaje bado alikuwa wakati anakuja mwanzo mwanzo alikuwa na ile tulizozoea zile, unajua ile hali unafanya nini basi utafanya nini na nini nini. Yaani basi hizo unataka uziondoe. Yaani katika kuongea kama tunasema tuongee kama binadamu. Umeshanipata? Tusiongee kama Onni Sigalla tu. Yaani most of the time, kwa sababu ile unajua ndio yuko katika Swahili, ndio tuki. Tusije kama ukiangalia movie unadhani baraza la tuki hayo ndio linafanya kazi yake pale. Hapana, sio hivyo. But katika hali ya kawaida unajua unapofanya film, unapofanya whatever ni movie au ni series, unataka mtu a relate. Mtu anakipenda kitu anapoanza kurelate. Lakini mtu anapokusikiliza afu anaona kabisa labda hamuongeagi vile hata mtaani au hata muongeagi vile katika sehemu fulani, lakini mkawa mnaongea vile. Sasa kidogo kunakuwa kuna disconnect kati yenu nyinyi. Kwa ndio kitu ambacho kilikuwa mwanzo kwa Juma, lakini Juma anafanya vizuri kweli. Yani Juma ni mtu mmoja msikilizaji hatari, and those are the people ambao I like on my team. Haijalishi uwe una kipaji sana, usio na kipaji sana, wewe ukiwa msikilizaji mzuri, najua tutaelewana, utabadilika, utafanya vitu. Yes.
Okay, Nakupenda Kufa ilishia wapi?
Nakupenda Kufa inarudi. Iliishia episode 5, lakini tukapigwa na makorona hapa katikati na mambo mengine mengi kidogo yakaingia, na mimi unachapwa na corona, unachapwa na nini na Corolla zile, unakamatwa, unafanywa mambo mengi. Kuna vitu vingi vikatokea hapa kati, lakini alhamdulillah sasa hivi kidogo mambo yameanza kutulia tulia. Tunaifanya, inakuja. Yes.
Sawa. Nimekuona ndani unapiga story na Diamond kama dakika 5 fulani hivi. Mlikuwa mnaongea nini pale?
Kia nani amsifiaye mgema ulitia tembo maji. Hakuna ambacho kinahitajika kwenye public, yaliyoishia pale ameishia pale pale. Yes, hatuache hivyo hivyo. Tuliongelea, tumeongelea, ameishia pale pale. Tusogee pembeni, sisi tukagonga mwishoni, ikawa mwisho wa interview.
Okay.
Sawa. Anyway, wewe ni ambassador wa Budweiser au sio?
Ukiendelea hapa hapo Idris, umeonekana umekuja kwenye uzinduzi wa album ya Romy Jons, umeingia ndani alafu ukatoka kiatu. Nini shida baba? Mbona fast na tukio bado halijaanza, wewe unaondoka mapema kabisa?
Ndugu yangu, nina kazi nyingi kiukweli, lakini katika kufanya hizo kazi zangu pia najitahidi kuweza kuwa pia kwenye sehemu za watu wengine. Ndo kama hivi nakuja kwenye issue ya rafiki yangu hapo Romy, nakuja ku show love kidogo, show support sehemu Nelly hapo ambako amekuja ku launch na vitu vyake, nakuja na show love na show support. Ni vitu ambavyo najitahidi kuweza kuvibana katikati, kwa sababu kuna ile kipindi cha nyuma nilikuwa nikiambiwa tu hivyo nakataa. Maisha nasema kusema kweli ndugu yangu sikio bana nitakuwa na jambo fulani, lakini sasa najikuta zinakuwa nyingi, sipungui kuwa busy. Umeshanipata? Kwa kila siku ambacho utakuwa kuna event ya mtu lazima kuna kazi fulani na mimi nitakuwa naifanya. Kwa sababu I'm that guy ambaye napenda kufanya kazi sana. Kwa hiyo bora tu nifanye zote zote. Nifanye hata kama ni nusu nusu, unaibuka unang'ata kidogo unasema. Ndio ninachokifanya.
Sawa bwana, lakini pia unazungumziaje kitu ambacho amekifanya leo, kwa sababu ni kitu ambacho kikubwa of course, na hatukuzoea hivyo. Ukiangalia kwenye muziki sasa hivi mambo ya album kama yamepotea sana, watu wanafanya tu single na nini. Wewe kama mshabiki wa muziki, lakini pia uko kwenye industry kwa ujumla,
Romy ni mtu mmoja ambaye hata pale ndani wakati napigwa interview nimesema ni mtu mmoja ana njaa sana, na ni njaa ya mafanikio, na ni njaa ya kufanya changes, ni njaa ya kuweza kuwa different, na anaangalia hadi watu wa nje nini kuweza kufanya kazi zake ambazo anazifanya. Kwa hiyo kitu kama hichi ni bonge ya challenge ambayo anawasetia watu wengine ambao wanategemea vitu viweze kuwa vya kawaida kila siku. Umeshanipata? Unajaribu kufanya vitu viwe different. Mtu kama mimi ambaye nimezoea kutengeneza different content kila siku na kujaribu kuwa different ya jana ya juzi, kesho yake nataka nifanye tofauti. Ni ngumu kufanya hicho kitu, but the time unakuja unatengeneza kitu, you see how it makes you feel good, na watu wengine unakuwa umefanya tofauti nao kuliko unabaki vile vile. Hasa ukiangalia ma DJ wote, of course utapiga muziki, utapiga huku, utapiga club, utafanya nini, utafanya ndio kitu ambacho kimezoeleka kufanyika. Ameamua kuchallenge kitu kipya ambacho sio kwamba kipya duniani, lakini ni kipya katika industry yetu hii, au tuseme ni kichanga. Umeshanipata? Kwa katika level hiyo ambayo anaifanya, basi it's a challenge ambayo inaweza ikampeleka mbali sana, au inaweza ikamfanya aachane na hicho kitu akatengeneza kitu kingine kikubwa zaidi. You never know.
kama mwigizaji na mchekeshaji, ile kauli ya kusema kwamba tasnia ya Bongo Movie imekufa, alafu wewe unaonekana unaonyesha juhudi zaidi ya kufanya vitu vizuri na ulikuwa na ndoto ya kwenda mpaka Hollywood. Hii inakupunguza kasi yote ya kufanya kazi zaidi? Kwa hii kauli ya kusema kwamba soko la Tanzania la filamu limekufa.
Nini inanipunguza kasi? Hata siku moja tasnia haiwezi kufa bana. Wanakufa watu kisanaa, lakini sio tasnia. Tasnia itabaki pale pale. Mziki utabaki pale pale, movies zitabaki pale pale, watu watapenda movie kwa sababu tasnia haiwezi kufa. All in all ni kwamba atokee tu mtu afanye kitu ambacho watu wanategemea, watu ambacho wana deserve, watu ambacho wanaona jamani, tumekaa muda mrefu sana tunaangalia vitu hivi, sasa tunataka vitu vya tofauti, tuleteni vitu vya tofauti. Kwani tukiangalia nje tunaona labda Hollywood wanafanya hivi, kwani tunaangalia Bollywood wanafanya hivi? Ingia tena chuo utakuta watu wamekomana vitu vya Kikorea. Umo umo kwenye TV zetu, hata usiende mbali. Umo umo kwenye TV zetu tamthilia tunaziona zipi? Sio kina Ina, kina sijui kina nani hawa, kina Angelo, sijui kina nani. Utaona wale wakina wapi wale wakina Alejandro wale, umeshanipata? Unaona wana viquality fulani vya tofauti. Umeshanipata? Sasa sisi tunashindwa nini kufanya? Si basi kama vinatumia muda, kwani tusitumie tu muda tukavifanya? Umenipata? Tasnia ipo na watu people deserve something. Kwa wapewe something they deserve kuliko tunalipua lipua everything every day. Watu wanaona, wanajua, wanaacha kuangalia, wanasepa.
Ukiangalia sasa hivi soko la series linafanya vizuri sana watu wa Kenya. Na hata baadhi ya Watanzania wanatoka Tanzania kwenda kuigiza Kenya kwa sababu Wakenya wanafanya vizuri.
Wameweka effort. Kenyans wameweka effort. Kiukweli, yani hiyo piga ua, wanachapa kazi vibaya mno. Wanastahili kweli watu kufuata kule.
Wewe hujafikiria kwenda na wewe kwenda ku
Siendi kokote, nakaa hapa hapa na nitapiga kazi na watu watakuja. Yaani wananchi wanapenda good quality work na people wamekuwa wakishow support na love, nashukuru sana yani kiukweli. Na nitafanya kazi hapa hapa, nitahakikisha. Kuna yale mambo nilikuwa naambia juzi, I will go to Hollywood, lakini nikienda Hollywood inamaanisha nabeba nchi nzima. Kiukweli nitabeba nchi nzima, tuende wote tukapige kazi Hollywood. Hapa nchini kwetu nani atatengeneza?
sio rahisi. Lakini pia wewe ni mchekeshaji na umekuwa sometimes unafanya uhalisia ambavyo vinakupelekea vingine unaenda kwenye matatizo pia. Imekupunguza kufanya kazi yako kwenda.
Hapana, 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 ni changamoto kusema kweli, tunaita ni ukubwa tu. Ni ukubwa tu, ukomolewi unakomazwa.
Idris, wewe ni mtu ambaye pia asilimia kubwa last time nakumbuka mahusiano yako ulikuwa unayaweka public, lakini pia katikati ukasema bana na break kuhusiana na kuweka vitu vyangu vya public. Ulipigwa tukio gani kubwa ambalo pia lilikufanya usionyeshe mahusiano yako kwenye public?
Basi tu, yani basi tu, sasa tu tukio wala nini? Matukio tunapigwa watu kila siku, yani kila relationship ni tukio mwanangu.
Ukisema nimepigwa tukio kubwa, ni matukio tunapigwa kila siku. Wanaume kama wanaume tukiishi hapa mjini mwanangu, huu mji huu ni mzito. Mji ni mzito mwanangu, kila siku utakuja hapa unapiga piga zako kazi, kesho utakuja Liza mwanangu amechimba, tumeinuka na jiwe mwanangu moja zito mwanangu ameshabeba mzigo wako. Unafanya nini? Unafanya nini? Eh? Mji ni mzito mwanangu. Kwa hiyo kwa kifupi, sio kwamba tumepigwa tukio la nini. Unajireserve, unakaa unalinda mwanangu mambo yako. Huna haja ya kutangaza tangaza. Sometimes unajua kutangaza tangaza sana mwanangu, ndio watu wanaona sana, watu wakiona sana wanataka kuchallenge, na watu wakikuchallenge wakikushinda mwanangu inauma. Inauma kweli kweli ujue.
Na hili pia limedhihirisha kwamba Ommy Dimpoz amekuchallenge, si ndio?
Kivipi?
Si umeona?
Hapana, hiyo tuliachana siku nyingi sana bwana. Miaka karibia miwili bwana ndugu yangu. Si kwa sababu tu ilikuwa private ndio maana.
Unamshauri nini Ommy Dimpoz kuhusiana na new relationship?
Ukubwa dawa.